Nimeuza aso yangu bwana.
Ati asu.
Eh, nimeuza aso yangu.
Which asu?
Aso yangu ilikuwa pikipiki.
Oh, pikipiki. Aso lingi.
Pikipiki ndio Hustling. Hiyo ndio nilikuwa na aso nayo.
Ai ai, umeuza kwa nini sasa Waite?
Nimeuza juu ya pasta.
Usinistue.
Eh,
Unauza aso yako ndio ya pasta.
nimeuza aso yangu juu ya pasta.
Kwani pasta alikwambia atakupea mchana wake ama?
Pasta aliniambia nikikubali kuuza aso yangu,
Eh. Mm.
nitampea hiyo pesa.
Mm.
Nikimpea hiyo pesa, sasa mimi nitaonana na Yesu live.
Mm.
Tuna
Kwani ni huyu pasta anaitwa Mackenzie ama?
hiyo make, hiyo sasa make ndiye.
Sasa nikuulize, wewe mnatoana na Mackenzie wapi? Wewe ni Waite, Mackenzie ni Mombasa.
Mombasa, si unajua yule anasabu watu wote.
Mm. Alafu nikuulize, wacha nikuulize Waite.
Alafu hebu niulize, nimeuza aso.
Sasa wewe umeuza aso yako. Sasa utakuwa unakula nini baba?
Sasa mimi tuliambiwa hivi, ukikubali kufuata Yesu
Mm. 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 Unafaa kuwa kuuza kila kitu.
uza kila kitu.
Basi.
Unakumbuka kuna wakati Yesu, kuna tajiri aliambia uza kila kitu upe maskini.
Mm. Mm. Eh.
Ukipea maskini, ukipea maskini vitu zako,
Eh. Eh. Ndio utapata uzima.
Yes, ndio utapata uzima wa milele.
Mm.
Sasa mimi already nitapata uzima wa milele, mpende msipende, hakuna kujidanganya.
Mm. Ndio wacha nikwambie hapo umejidanganya. Hapo umejidanganya.
Kujidanganya aje?
Wewe ni unasaidia sasa utakula kula nini? Utapeleka watoto wako shule na nini?
Wacha nikuambie,
Na kwanza nakumbuka yule kijana yako.
sisi tukae
Yule tumetairi mwezi wa 4. Anaenda secondary. Si ni kweli?
sasa, wacha nikuambie,
Eh.
Yesu alisema hivi,
Alisema aje?
tukae kama wanyama, ndege,
Tukae kama wanyama.
tukae kama wanyama ya kufanya kazi,
Tumepewa mikono ya nini? Sasa tutakaa aje bila kama wandege?
tukae kama ndege.
Eh.
Ndege ajui kesho, anaamka na atapata nini?
Mm. Eh. Ah, kula.
Atapata chakula.
Mm.
Sasa sisi tukae kama wanyama bwana.
Ah.
Ukikaa kama mnyama, hiyo siku ingine utapata kitu ya kukula.
Wacha nikwambie Baite.
Eh.
Usijaribu kujifanya ambayo ni mnyama. Kama kuna kitabu nilisoma kwa Biblia nimesikumbuki ni kitabu gani.
Kwa nini? Mm.
Inasema aje?
Eh.
Usipofanya kazi usikule. Alafu naona unakuja kuniambia hapa eti tukae kama wanyama.
Usipofanya kazi usikule.
Eh.
Sasa kwa nini tumeambiwa tukae kama wanyama?
Sasa wacha nikwambie.
Mm.
Unaona hiyo Yesu wa Tongaren ni Tongaren ama ni wa wapi?
Ni Tongaren.
Eh, hatukuwa tunaongelea mambo ya Yesu wa Tongaren, yule ni mandevu yako nayo. Tulikuwa tunaongelea kitu kama hii.
Ehe.
Unaona Pastor Mackenzie?
Sasa Pastor Mackenzie.
Pastor Mackenzie kama utamfuata, nakwambia utasomwa.
Eh. Eh. Utasoma na watu?
Utasomwa na Mungu.
Oh, na moto.
Eh.
Eh.
Maana hakuna mahali Yesu amesema, Biblia imesema ama Korani imesema watu wafunge mpaka wakufe ndio waone Yesu.
Eh. Mimi acha nikuambie hivi.
Kwani Yesu anakuanga kwa kifo nikuulize?
Yesu alikaa siku ngapi akifunga?
Ah, nakuuliza kwa Yesu, Yesu anakaanga kwa kifo?
Hapana.
Mm.
Lakini Yesu alifunga siku ngapi?
Yesu alifunga siku 40.
Siku 40.
Hakufunga siku mpaka akakufa. Hapana.
Hapana, lakini mwachane na pasta. Mwachane na pasta.
Ah ah.
Pasta anafanya ile kitu anaona iko sawa.
Wacha nikwambie, hakuna kitu hapo hapo.
Mi eh.
Wacha nikwambie Baite, hakuna kitu hapo kwa sawa.
Mm. Iko sawa. Mackenzie ako right.
Kama ni hivyo, Mackenzie anaenda huko anawamwagia maji yenye ametoka nayo kwa nini? Unajua?
Israeli, Israeli, Israeli.
Unajua mahali ametoa maji, akikwambia fanya hivi mpaka ufanye.
Utafanya. Hiyo ni uongo. Mnawekelea pasta ndio mumpendi. Alafu kuna kitu pasta alituambia.
Mm.
Alituambia ukikubali kufuata Yesu, watu wenu watakuchukia.
Mm.
Watu watakuchukia bure.
Watakuchukia?
Hata
Yaani unataka kuniambia kama venye sasa wewe umefuata hiyo Pastor Mackenzie.
watu mimi watu wataki kuniona.
Ah, si unikiise nikuulize.
Niambie.
Venye umefuata hiyo Pastor Mackenzie.
Eh.
Nataka kuniambia hata sister yako hawataki kukuona?
Wataki kuniona, wanasema yule alimbrainwashiwa.
Ati hiyo ni kisungu umeongea ama ni gani?
Hiyo ni Kiingereza si Kisungu.
Oh, wanasema yule amembreni?
Amebrainwashiwa.
Amempromishiwa, sawa. Sasa nikuulize, kote kwenu ndivyo wanasema hivyo?
Eh. Watu wataki kuniona.
Mm.
Wanasema tulisema tulisamehewa.
Mm. Oh.
Pastor si ni ukweli alituambia tulisamehewa.
Sasa nyinyi ni wale wa kanisa kanasemanga walichamewa.
Tulisamehewa sisi.
Mlichamiwa na nani?
Mungu alitusamea. Pastor alituambia sisi tulisamehewa.
Mm.
Hata ukifanya kila kitu, hata ukipiga mtu, hata mzazi wako, we ulisamehewa.
Mm. Mm. Nikuulize, umejua kujiua ni kama kuua tu?
Tumeambiwa na pastor, tumekubaliana. Lakini sisi tulisamehewa by the way, kama hujui.
Ah ah, unajua ukifunga mpaka ukufe, wao umecomment ile ni tango sijui ni andatari ama ni manda.
Ni Mandara.
Umecomment manda. Kwa hivyo wewe na yule ameenda akaua pastor wa huyo Pastor Mackenzie hakuna tofauti.
Umekomenti Mandara. Wafuasi wake
Nyinyi ni kitu the same.
Hakuna kitu the same.
Sema the same.
Wacha nikwambie ndugu yangu, ukikubali kufuata Yesu, watu watakuchukia, watu hawatakutaka.
Eh.
Mimi nilifuata Yesu, nimekubaliana na mambo ya Yesu. Hata mimi mnipende msinipende, mimi nimeokoka,
Ati umeokoka?
nimeokoka.
Sawa, shikana na wokovu wako, lakini ujue bado tutasomwa tu.
Sawa sawa baba.
Sawa.